Wa Smart Knowledge, mambo vipi? Karibu sana kwenye Smart Knowledge ya Swahili Times. Jina langu naitwa Noreen na niko na afya njema kabisa. Niko na Doreen pia, tuko tayari kwa ajili ya kukuletea mambo mazuri, na kama unakumbuka mara mwisho tulizungumza vitu gani vya kuzingatia unapoanza siku yako ya kwanza kazini.
Yeah. Kazini.
Yeah, tukazungumza vitu fulani vizuri kabisa, na leo tuko na mwendelezo wa vitu hivyo.
Yes. Namba 1. Hii sasa sio namba 1 ila tutaendeleza katika namba 6, si ndio? Kwa sababu tutaishia namba 5.
Kisha namba 5.
Kwa hiyo tunaendelea namba 6. Namba 6 inasema kwamba kuwa makini sana na lugha yako ya mwili. Naposema lugha yako ya mwili inamaanisha body language kwa Kiingereza, si ndio? Ehe, unapokuwa katika siku yako ya kwanza kazini, hakikisha unaepuka zile body language zile. Pengine ukawa unaongea na mtu ama tabosi wako, ukawa unaonyesha kuchoka, unapiga miayo nini, unajua zile. Kwa hiyo unaweza ukatafsiriwa kwamba pengine labda kazi ni nyingi bwana, nini na nini. Sasa unachotakiwa ni kwamba kuonyesha kwamba unafurahia maeneo hayo. Sawa, unawezekana ukawa umefanya kazi ukawa umechoka ndio, lakini kuna vile vitendo vya kuonyesha labda umeshika tama, unaonyesha labda umeshika tama ile kusikitika.
Usionyeshe uko mchovu.
Unajua mtu huyu vipi? Mbona siku yako ya kwanza anaonekana namna hii? Kwa hiyo hakikisha kwamba unaonekana uko active, unaonekana strong, unaonekana uko vizuri na unafurahia siku yako ya kwanza.
Yes, namba 2, don't try too hard my friend. Yeah, ni siku yako ya kwanza ndio. Najua kuna ile mori.
Yes.
Yes, lakini hakikisha kwamba usi try too hard. Usifanye ikawa zaidi, ikawa ngumu zaidi kama ni kazi unafanya kupitiliza.
Ngumu sasa. Yeah, ni kwamba unataka kufanya sasa kuweka ugumu zaidi kwa sababu una try hard, yani kwa siku yako ya kwanza, yani unafanya vitu viwe sasa vigumu kwako kwa sababu hicho kiwango kinakuwa kimepitiliza ile.
Yeah.
Kwa hiyo make sure unafanya kazi yako vizuri kwa kiwango kizuri ili uweze kuendelea vizuri kila kukichapo, kila siku. Hiyo ni namba 7.
Namba 7 hiyo.
Namba 8 inasema kwamba tulia, relax. Ndio, hiyo ni siku yako ya kwanza. Pengine ukafanya makosa mbalimbali, isikufanye ukawa mdhoofu, ikakudhoofisha, ikakusikitisha, yani ukawa unajiuliza, ndo siku yangu ya kwanza jamani, nimekosea, nimefanya hiki na hiki na hiki.
Ikakudhoofisha. Nimekosea.
Hapana, kwa sababu hiyo itakupa challenge wewe ya kuendelea kufanya vizuri, na pia unajifunza. Ndio, hata kama ulishakufanya kazi sehemu fulani, umeomba kazi sehemu mpya na umefanya makosa, bado ile sehemu mpya ni mpya kwa sababu ndio siku yako ya kwanza.
Yes. Yeah. Ndio, kwa sababu mwingine anaona aina akikosea hata kidogo anakuwa hana amani. Yaani ile amani inamuisha kabisa.
Yes.
Sasa jamani, nimekosea ndio siku yangu ya kwanza.
Yeah.
No, hapana, usisikitike wala usitoke na amani kwa sababu ni siku yako ya kwanza. Unajifunza pia. Kuna baadhi ya rules na vitu vingine ambazo wao wanavyo haujavijua bado.
Bado.
Kwa hiyo unajifunza kila siku.
Kila siku. Lakini sasa sema isiwe kwamba okay ni siku yako ya kwanza ndio ukafanya vitu kwa makusudi kwamba bwana mimi ndio leo nimefika hivi na hivi na hivi.
Tulia.
Hapana, ila kuna yale makosa yale tu bahati mbaya hayaepukiki, na yale ambayo hujajua, hujapata maelekezo yake ukakosea, sio vibaya, usisikitike, wewe endelea vizuri, mwisho wa siku ndio unajifunza hivyo.
Ambayo hayaepukiki yale. Yes. Namba 9. Namba 9 sasa hapa unapomaliza kazi ndugu yangu, usisahau kuaga. Ndio siku yako ya kwanza. Jaribu kuaga, waage wafanyakazi wenzako, kwa sababu kwa kufanya hivyo unajenga uhusiano kuwa mzuri zaidi.
Nzuri.
Hata unapokuja kesho yake, basi unakuwa tayari kuna uhusiano fulani hivi ambao umeujenga.
Yeah. Umeutengeneza.
Sasa bosi anauliza, vipi wewe mfanyakazi mpya yuko wapi? Sijui ameshaondoka. Kwa hiyo jaribu kuaga, aga wafanyakazi wenzako, hata kama sio bosi, hata mtu wako pale ambaye labda mnafanya wote ambao mmekutana pale, aga ili ukija kesho yake mambo yaweze kuwa rahisi kabisa.
Yes. Kabisa kabisa. Yes, hiyo ilikuwa ni mwendelezo wa kile ambacho tulikianzisha siku iliyopita. Tulizungumza vitu gani vya kuzingatia katika siku yako ya kwanza kabisa kazini. Na leo tumehitimisha kwa namna hiyo, si ndio? Naamini ukivichukua hivyo na hata ukamwelezea pia ndugu yako, rafiki yako, basi utakuwa umemsaidia sana tu. Mimi naitwa Doreen, niko na Noreen nyuma ya kamera.
Yes.
Yupo Michael Kilo, yes, ambaye anasababisha haya yote kabisa.
Michael.
Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare pia, kutufollow kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter.
Yes. Twitter.
Yes, itakuwa vizuri sana. Kwa heri.